Karibu Tuzo Online.
Huyo ndo Mnyalukolo, mzee wa utopolo ametulia. Tupo Chamazi hapa leo ni Dar es Salaam Derby. Kama unavyotazama na mzee wa utopolo anaona kweupe kweupe pe, asipate cha kujitetea. Mzee wa utopolo, ni uoga wenzenu kwenda nusu fainali au ni kipi hapa?
Kwanza bado mapema, hilo ndo swala la kwanza. Unajua sisi wafia timu sio kitetezi.
Hicho ndio kitetezi chako cha kwanza.
Unajua sisi wafia timu waga tunakuja kwanza, sisi tunaitwa machizi soka. Unajua kuna shabiki wa timu alafu yule oya oya ambao anasubiri mpaka fulani aende, alafu sisi ambao yani hata tukikosa kuiona timu ya Yanga ndani ya siku mbili tatu, yani ni sawa sana kumnyima mtoto wa baba, tunakosa vitu fulani fulani mwilini. Sasa unaposikia Yanga inacheza aidha mechi ya ligi ama FA, baba mimi mechi zote mimi kama mechi za saa 1 saa 8 niko uwanjani, mechi za saa 10 saa 5 nipo uwanjani. Kwa hiyo muda huu bado mapema kaka, uwanja tunaufurulisha huu kaka. Kwanza unaposema kwamba hiyo nusu kwamba kuingia anachochotisha ni nini? Mwambieni vile tuweze kutupiga.
Wape hongera bwana wewe, wape hongera.
Ongera ya nini kaka kwa zile lede za jana kaka, lede kaka. Kwanza ameuharibu uwanja, ameuchimba chimba uwanja, unaambia Mwarabu jana anakimbia mpaka unaambia maji mpaka kwenye magoti, amechimba midimbwi kila mahali kaka.
Sasa mzee wa utopolo, kwani mvua kaleta nani?
Ushirikina
Mvua si mvua hii.
mtoto wa Mudi. Wewe mvua gani ilikuwa inanyesha kapi ngiliza miwa? Mimi nipo Majoe kule kulikuwa hamna hata mvua kule. Mvua ilikuwa inanyesha jana Dar es Salaam nzima mvua imenyesha kwa Mkapa tu rafiki yangu, mvua ukienda Kariakoo hamna, Temeke hamna, Gongo la Mboto kwetu kule hamna. Mvua ilikuwa inanyesha pingili pingili kama pingili pingili za miwa kaka. Ule ushirikina na ukenyemba. Na mpaka chumvi jana ilikuwa imepanda madukani bei. Watoto wa muda wamenunua chumvi wamezagaza pale nani pale? Benjamin mzima, Benjamin kwa Mkapa chumvi imezunguka jengo zima kaka.
Wewe umeionaje na ujenda?
Si nimeona wale Waarabu wakati wanajikunguta miguuni chumvi inavyowawasha. Mpaka wengine wanaruka hivi, nawaambia chumvi tupo pale. Sasa niwaambie ndugu zanguni, watoto wa Mudi, waambie mambo ya ushirikina jamani, mpira huu una mambo ya kisasa, mambo ya ushirikina ushapitwa na wakati. Na ndio maana mimi kuniloga waga niwezi, ndio maana waga nakimbia. Ndio akiwapata Waarabu kama wale sio Wapemba, ndio hiyo anawaloga, mwisho siku anashinda vile vigoli viwili. Kwa hiyo mwambieni asitupigie kelele, ili aweze kutupigia kelele, mwambieni enda akavunje rekodi nilofikaga mimi nikarudi na medali hapa pale bado. Kaka. Kwanza hivi pale ndo tayari kacheza kajimaliza. 120 zote kamaliza. Pale kadondosha uchawi wote kamaliza. Kwa hiyo kumkodi kote Mwamposa, magoli yenyewe Rose Muhando, yale magoli yale ya papato papato, magoli ya kina Ashura, magoli ya.
Jishuti la Elie Mpanzu unasema ya kina Ashura lile jishuti lile kweli mzee wa utopolo?
Kwanza kilichomkosi jana Mwarabu, uwanja wenyewe watoto wa Mudi walishauharibu, ulishakuwa majaruba ya mpunga. Mwarabu naomba akipiga mpira, ushawahi kucheza mpira makaratasi? Unapigwa hata futi 2 au uende. Wewe mpira jana umeuona mpira. Jana unapigwa mpira hata futi 2 au uende, unakuwa kama mpira makaratasi kaka. Kwa Mpanzu mwenyewe kwa sababu tayari alishakuwa kwenye kamati ya ukinyemba na Romana alifight ule mchezo. Waarabu kilichowashinda, kwa ukitaka uamini, angalia zile 45 za kwanza kabla uwanja haujakanyagwa kanyagwa, mimaji ile kakauka kidogo. Angalia Mwarabu ameshindwa kufight ule uwanja. Lakini kipindi cha pili unaona alivyochoka, kwani goli amezipata dakika ngapi? Dakika 45 za kwanza kipindi mimaji imejaa uwanjani. Lakini kipindi cha pili baada ya kukanyaga kanyaga maji yale kufinyia kidogo, angalia mtoto Mudi kama kapata goli ndio piem piem mbili pale. Ndio akijumlisha na kule akaenda 2-2.
Lakini si walikuwa wanacheza wote kwenye hayo maji?
Kaka, ndio maana nimekwambia mvua ile ilikuwa ya watoto wa Mudi sio ya Mwarabu. Yaani pale ili mpira jana tungeufaidi. Pale kungekuwa nchi kavu. Hebu angalia leo watu wenye heshima zao tunacheza leo, hamna hata jua, hamna hata mvua kaka. Mtoto wa Mudi, angalia ni kuna mvua leo jamani, kuna mvua leo. Jua linawaka pakavu.
Mbona nyinyi mliwafunga tano kwenye mvua?
Ndio maana nimekwambia hivi, kwenye kamati ya ufundi mtoto wa Mudi mimi haniwezi. Sasa yule Mwarabu kutokana hapa soko, unajua mimi namuwezea wapi ujue?
Kumbe nyinyi mna kamati ya ufundi nzuri.
Kwa sababu ananiloga. Mtu yuko Tanzania hapa hapa. Tofauti na mtu unayemloga anatoka nje za nje, huko magharibi ya mbali. Mwisho wa siku akija hapa lazima ateseke. Sasa mimi unaniloga wakati mimi niko hapa hapa. Na wakati jiji hili Tanzania hii nimeizoea mvua, matope, kila kitu nimeyazoea. Na ndio maana ukiangalia hata kwenye mechi za kimataifa watoto muda walikuwa wanatuloga na tuletea mvua. Kwenye mechi ambayo nani wale walitufungaga 3 kwao, tukaja na msemo no street no surrender, tukambaga juu 4 pale. Iligonga mvua mpaka tunatafutana pale. Mtoto muda tuangie ile mechi. Kwa sababu mtoto wa Mudi ukitaka uamini kweli anawaroga wageni, mwambieni aje niroge mimi kama anaweza. Haniwezi, na ndio maana mimi na sasa hivi niko vizuri mimi mtoto wa Mudi niweze, ndio maana uoga na ala mbele. Kwa hiyo tumwambie mtoto wa Mudi mambo ya ushirikina, mipira yao ile ya nani ile ya papatu papatu ile magoli ya nani yale ya zoa zoa kaka, maisha ni kombolela butua uokoe wenzia, ashapitwa na wakati.
Kwa yale ni magoli ya zoa zoa.
Magoli ya zoa zoa yale, magoli ya kina mama, magoli ya kina mama Edina yale kaka, magoli yale hata mwanangu anafunga. Magoli ambayo mtu anaenda kutenga mpira anakwambia anajivuta anaenda kupiga jishuti, fumua. Goli gani hilo kaka? Angalia mimi nimeingia nusu finali, nimeingia Fainali bila penalti, magoli yote ya Winome. Magoli ya watoto wa Mudi yale ya jana yale maisha Kombolela Butolo kwa wenzio kaka. Magoli yale zoa zoa kaka. Kwa hiyo mwambieni mtoto wa Mudi. Tena mbaya zaidi sikaingia nusu fainali hii hapa hii. Sasa anaenda kukutana na anaenda South, alafu mbaya zaidi anaanzia hapa. Alafu anakwenda kule. Sasa taona balaa lake kaka. Mtoto wa Mudi aenda wapi? Mwambie aenda akavunje rekodi tuliofikaga sisi. Yaani kufika nusu sio issue. Issue kufika fainali, alafu arudi na medali apande kwenye meza ile ambapo watu wanakabidhiwa ubingwa na medali. Pale apande kama nilivyopanda mimi. Hapo ndo pana issue kaka.
Mzee wa Topolo anasema hayo maneno hayo ndio yanayowaponza. Msijimalize sana hayo maneno. Wewe unasema wakifika fainali wanaenda kucheza na Stellenbosch. Wakifika utasemaje mzee wa Topolo?
Wakifika wafike wapi, ndo biashara imeshaishia kaka, kwa sababu unajua kule alianzia kule, hapa kaja akajipanga kawabagia watu mvua. Sasa anaanzia hapa na wabagia watu mvua, kule anaenda kumwagia zaidi, sijui nielewana, sijui unajua anayeanza na anayemaliza, anayemaliza ndo waga na faidi, ndio kilichotokea jana. Yeye Mwarabu kule kaanza kampa boda boda kule, walipokuja hapa mtoto Mudi ndo kamaliza na mambo ya kinyeme. Hebu angalau waganga alivyokuwa wamejaa jana pale, wazee wafupi kama mbilimbi hivi vifupi vimemkimbiza mpaka meneja wa uwanja.
Jana walisema wanaleta wazee warefu bwana.
Nimekwambia hivi, majuzi kwa mkia juzi wanapokwenda kufanya mazoezi nani wale nani Almasri walikutana na vizee vifupi kama mbilimbi, meneja wa uwanja vimemkimbiza. Meneja wa uwanja ameambiwa kwamba huu uwanja tuachie, tuna kazi nao. Vizee vifupi kama mbilimbi vimeshinda wiki zima pale uwanjani na Mwamposa ndani. Mwisho wa siku sasa vizee vimeshinda ndani, Mwamposa kashinda ndani, magoli yenyewe yale ya Rose Muhando yale yale ya papa ya magoli ya maisha ni kumbolela Butoyo kwanzia kwa mpira anafika wapi kwanza, kwamba anafika wapi? Kama mtoto wa Mudi kweli yuko vizuri, waambieni bodi ya ligi na TFF watupange nusu finali ya FA. Mtoto wa Mudi sura pale. Kama kweli kwenye mechi sasa hivi unajua hizi ligi tunakwenda tunazikatakata mechi za mwisho mwisho hizi. Zimebaki tano kama sita. Kwenye mechi yao ile si hatuchezi. Ila sasa mtoto wa Mudi kama kweli yuko bora, vyovyote vile kama yuko bora, waambieni bodi ya ligi na TFF watupange kwenye FA. Mimi kesho kutwa nacheza na stand pale. Pale kwa KMC pale. Na uhakika kuingia nusu. Na mtoto wa Mudi anakwenda kucheza na Mbeya City. Akienda vizuri atashinda. Ila akikaa vibaya vibaya Mbeya City anamgudua. Sasa kama yuko vizuri kweli, kaka mtoto wa Mudi gudu ya mbali. Mtoto wa Mudi wanipange nusu finali hii. Na Mbeya City nakwambia muogopi mtoto wa Mudi. Mtoto wa Mudi akienda vibaya kwa Mbeya City wanamgudulia mbali. Kwanza mimi nasubiria pointi zangu kutoka kasi kule. Walitoa siku 10, kesho siku ya 10. Tunasubiria tunakuja kupewa pointi za bure bure kaka. Kesho hiyo kaka. Kaeni waandishi habari tegeni masikio. Tunataka iwe fundisho kwa vilabu vyote vya kwenye kutukimbia sisi. Sio kukiona daima mbele nyuma mwiko mbio. Haiwezekani kaka. Kwa hiyo mwambieni mtoto wa Mudi pale ndo kawachokoza sasa. Na wale nani wale Masanda Wena, watoto wa Masanda Wena wanakwambia
Stellenbosch. Unaweza kuitamka Stellenbosch.
mimi bwana kwenye mambo ya majina ya kizungu stand bot.
Sema Stellenbosch.
Unajua mimi naongea stand bot.
Stellenbosch. Stellenbosch.
Stand bot. I say majina mengine bwana. Mimi ndio maana napendaga kutamka Dar es Salaam Yanga ya mambo stand bot kaka. Hayo maboti mengine sio ya kwenda Zanzibar.
Alafu sio Dar es Salaam Yanga, ni Young.
Dar es Salaam.
Young.
Young in kicho Kiingereza.
Young African.
Mzungu anaitwa Young African. Waswahili tunasema Young Africans. Sio ndio bwana?
Wewe sio Yanga bwana wewe.
Kiingereza. Maana watu unajua hapa kuna maneno mawili tofauti. Kwa Kiingereza inaitwa Young African, yani mtoto wa Afrika. Kwa Kiswahili Young Africans, lakini inakwenda humo humo watoto wa Afrika.
Kwa Yanga ndo mtoto.
Yanga. Kwa sababu yani anzilisho la Yanga alikuwaga ni chimbuko la Tanzania hii kuikomboa nchi hii. Na ambaye yule ambaye ni mkombozi wa nchi hii ni lazima awe mzawa